Shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, mimi ni Kadzo Mungela. Mtazamaji, imefika wakati ambapo tutapitia pitia magazeti yetu humu nchini kudurusu tu ni yepi ambayo yameweza kugonga vichwa vya habari. Naam, mtazamaji, moja kwa moja mkononi niko na gazeti Daily Nation. Kurasa ya kwanza kichwa ni It's Our Time. Nazungumzia nini? Nazungumzia vijana ambao wamejitosa katika ulingo wa siasa, baadhi yao wakitaka viti tofauti tofauti. Aliyenipunga zaidi ni Brian Oluoch Awunda na Dorothy Ngoiri ambao wana miaka 33, 32 mtawalia, wote wakisema malengo yao ni kuwa rais wa jamhuri hii ya Kenya. Inawezekana? Haiwezekani. Lakini mtazamaji, kuzungumzia tu swala hili ambalo limezidi kunakiliwa katika kurasa ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, ni kuonyesha tu baadhi ya vijana wetu humu nchini walivyojitoa na kusema kwamba wanataka kuwa katika serikali ijayo ya mwaka ujao ili kuhakikisha angalau matakwa ya vijana inasikizwa, wanawake vile vile wanasikizwa, kuweka sera ambazo zitawanufaisha vijana humu nchini. Ndio taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti hii Daily Nation. Lakini la kustaabisha ni kwamba vijana hawa katika azma yao ya kutaka viti hivi vya serikali ni kwamba wanapania kwamba vijana wenzao wataweza kwenda kwenye kura na kuwachagua wao kufanya ile kazi ambao wamesema wataweza kufanya. Lakini je, vijana hao wameweza kujisajili kama wapiga kura? Kumbuka vile IEBC ilikuwa imewalenga vijana milioni 6 kuweza kuwasajili katika usajili huu ambao umekwisha, lakini kufikia sasa ni vijana tu milioni 1.5 ambao wameweza kujisajili. Kwa hivyo inamaanisha nini kwa vijana hawa? Je, ni azma zao zitapotelea mbali ama bado wana chance ya kusema kwamba watapigana na wataweza kupata viti hivi vya kisiasa? Sijui Kamche, upande wa pili, maanake wewe uko katika age bracket ya youth. Unahisi kwamba vijana hawa ni sawa kupewa hivyo viti? Unahisi kwamba watapata hivyo viti? Maanake wako wengi, kuna wale ambao wanataka viti vya ubunge, kuna wale ambao wanataka kuwa maseneta katika kaunti tofauti. Naona moja katika gazeti hili ameweza kunakiliwa na miaka 27, anataka kuwa the next senator wa kaunti ya Kilifi. Hajasema ni lipi atafanya, lakini tunaona kwamba kuna trend ya vijana kujiweza kujitokeza na kusema kwamba wanataka kuwania viti vya uongozi nchini. Unahisi kwamba wataweza kupata hizo kura ambazo wanahitaji?
Kadzo, umenikumbusha jambo moja kwenye ile sehemu yangu ya Mizingile ambayo huwa tunaipeperusha kila Jumapili. Nakumbuka kuna siku moja nilipitia kule mitaani barabarani hapa jijini Nairobi kuwauliza vijana, nikawauliza nyinyi ama sisi vijana tunasema kwamba tunataka uongozi. Sasa wewe kama kijana utapewa pengine ni UMCA ama kama utapewa ni ugavana ama hata urais, maanake tunataka uongozi na tunasema idadi ya vijana ndiyo kubwa humu nchini, ambayo ni kweli. Sasa nikawauliza mutafanya nini? Yaani hivi ukaamka ukalala usiku ukaamka asubuhi ukaambiwa kiti cha UMCA tunkupa wewe, kiti cha ubunge wako tunkupa wewe, useneta, ugavana, utafanya nini? Wengi wao pale Kadzo niliona wakitaja maswala kuhusu ajira. Kwao ni kama ambayo ajira ndiyo ilikuwa inawatatiza sana. Vijana kule nje hawana ajira, wanasema wazee ndio wamechukua nafasi za ajira hususan serikalini, lakini vijana wameachwa nje. Na wengine wako wanataja pia kuhusu mambo ya HELB loan, wanasema katika vyuo vikuu kuna watu ambao hawana uwezo nao hawezi kupata zile HELB loan. Kwa hivyo walikuwa wanasema watajaribu kurahisisha mambo ya vijana, ima ni ajira, ima ni hizo loan. Kuna mwingine alikuwa ni muuguzi katika hospitali, naye akawa ananiambia kule hospitali kama kizazi cha sasa wanaona kwamba kuna matatizo na kunafaa kufanywa marekebisho ambayo yatawezesha kile kizazi kijacho, na kama hao ndio vijana sasa, lazima basi wajaribu kusukuma, kuweka msukumo katika viongozi wa sasa ili waweze kuboresha ile hali ya afya, vituo vya afya katika hospitali zetu za umma ili iweze kuboreka, kizazi kijacho kiwe na urahisi. Wengine nao walikuwa wanasema, kuna mwingine alimuuliza akasema, mimi nitaanza na kama UMCA na naona nitawapatia vijana wenzangu kazi ama pesa. Alikuwa anasema yeye atachukua hata kama ni 5,000 5,000 awapatie wale vijana, awatafutie kama ni mahali ni soko ama ni mahali ambapo watajaribu kufungua biashara ili wajikimu.
Akasema pia kuna kazi huku nje ambazo pengine zinaweza kuwa ni za vijana, wanaweza kuhusishwa kazi ndogo ndogo tu. Kwa hivyo Kadzo, ukiona vijana wanalilia uongozi kwa sasa ni kwa sababu vile wametengwa. Ukiniuliza mimi ni kwa sababu vile wengi hawana kazi, wengi hawana ajira, alafu wakiona pia pengine kama corruption pia nayo inaenda juu, basi ni jambo ambalo linawakera. Wanasema tunaweka watu pale watuongoze, sisi hatunufaiki, si shule, si ajira, si nini. Na ndicho kizazi cha kesho kutwa ambacho mtakuja kutaka kukisema kwamba kiendeleze nchi. Sasa kama leo hamtatupatia mazingira mazuri ya kuweza kuja kuwa watu wema pale kesho, afadhali basi tujing'ang'anie sisi wenyewe sasa. Hii serikali ya sasa tuishikilie wenyewe, tuimarishe wenyewe, ndio kesho tutakapokuja kuwa wazee, wale watoto wetu basi watakuwa na nafasi nzuri. Maanake tukinyamaza sasa, sisi tutakandamizwa, watoto wetu watakuja kukandamizwa. Kwa hivyo ukiona wanataka uongozi, nakumbuka ndio idadi kubwa, ukiona wanataka uongozi si bure Kadzo, ni kwa sababu wanataka kuboresha maisha yao ya kesho. Na tuko katika teknolojia Kadzo, huu ulimwengu wa sasa ni teknolojia. Ukiangalia vijana wengi ndio sisi ambao tunajua teknolojia inavyokwenda, mambo mengi yanafanywa kiteknolojia. Kwa hivyo nikikwambia nataka uongozi, waweza kuweka rais pengine awe kama mzee pale, alafu kama naibu wake anaweza kuwa kijana, ili tubadilishane mawazo. Tuibe mawili kutoka kwa wale wazee waliokuwa wametengeneza serikali, watufundishe mawili matatu, na sisi tutumie teknolojia ama tutumie ule ujuzi tulionao sasa kuweza kuboresha uongozi. Maanake tukiangalia teknolojia ndio kusema sasa, na vijana wamebobea katika teknolojia. Na ujue vijana wa sasa kuwaridhisha ni vigumu, maanake akili zao zimekuwa tofauti na wale wazee. Ukiangalia kwenye mtandao wa kijamii, vijana ndio waliojaa pale na mawazo tofauti tofauti ya kuendeleza nchi hapa na pale. Wenyewe wanasema tunataka nchi ipelekwe hivi, maanake mambo yamebadilika, teknolojia imebadilika, lakini ukiangalia wazee pia nao wanavuta upande wao. Kwa hivyo vijana pia kama iliyo idadi kubwa, basi wana haki ya kupewa uongozi. Kwa hivyo mimi nitawaambia kongole, heko kwao, wacha waendelee kuwania, manake wanasema ati vijana siku yao ni ya kesho, lakini sisi tunasema ni leo, na kama si sasa basi ni sasa hivi. Kadzo kwenye gazeti la The Standard.
Kabla hujaangazia gazeti The Star, maanake hapo nakuona kidogo ulikuwa karibu igeuze rali hapa studioni.
Nakwambia.
Sijui kama watafuta kiti, lakini utatuambia hapo baadaye. Labda nimshirikishe Abdalla Mambo kabla hujaangalia gazeti The Standard upande wako. Labda Abdalla, nikiangalia takwimu jinsi ambavyo zilivyo, nilivyosema, nilivyotangulia kutaja hapo awali ni kwamba vijana hao ambao wamejitosa katika ulingo wa siasa wanategemea zaidi kwamba vijana wenzao ndio ambao watahakikisha kwamba waweze kuingia katika vile viti ambavyo wenyewe wamejichagulia. Uchaguzi uliopita mwaka 2017 ni kwamba vijana ambao walipiga kura ilikuwa zaidi ya nusu, yani asilimia 51. Vijana ambao walijitokeza kutaka viti tofauti walikuwa kama sijakosea 3,400 na kitu. Lakini wale ambao waliweza kuchaguliwa walikuwa ni 314 kati ya wale 3,000. Kwa hivyo unahisi kwamba ni vijana adui ya vijana, ama tunahisi kwamba hawa vijana hawana weledi wa kutosha kuhakikisha kwamba wataweza kubuni sera ambazo zitatusaidia sisi kama vijana?
Asante sana Bi Mwenyekiti kwa nafasi hii hadimu.
Naam.
Mie naweza kukuambia kwamba si hata kwamba vijana hawana sera, bali si hata kwamba vijana hao ya kwamba hawana mbinu ama hawana uwezo wa kutekeleza kazi na kuchukua nafasi za uongozi hapa nchini. La, ile kitu naweza kukuambia kwamba Waswahili wanasema kwamba safari ya kesho inaanza leo. Vijana wenyewe ambao wanajitoza katika ulingo wa kisiasa wakisema kwamba sisi tunataka tuchukue uongozi, ni nakwambia kwamba ni dhana nzuri sana, na tena ni kitu ambacho ikiwa wanaweza wakaisukuma waitekeleze iwe tekelezo, bila shaka inaweza ikaleta mabadiliko na inaweza ikaleta sura nzuri sana katika nchi. Swali ibuka, Bi Mwenyekiti, wameianza lini?
Naam.
Nasema hivi kwa sababu ikiwa mimi niko na nia ya kuwa kiongozi wa kuongoza katika sehemu fulani, jamani, inaanza leo. Usisubiri hadi wakati wa uchaguzi inapo Wadia ndio unajitoza ulingoni, unasema kwamba mimi nataka kuchukua hii nafasi. Haiwezekani. Mwenyekiti, inafaa unaanza hata kabla hujakuwa na hiyo ndoto kwamba mimi nataka kuwa rais, mimi nataka kuwa gavana, mimi nataka mtu fulani. Unaanza wakati ambapo kuna vijana wenzako, wakati ambapo uko shuleni, wakati ambapo uko chuoni, wakati ambapo wewe ni kijana pale mtaani, anza na kuelimisha vijana wenzako, jamani, inafaa tufanye hivi, inafaa sisi jamani. Unajua ile kitu ambacho inaharibu vijana kwa wakati huu, mwenyekiti, naweza nikakwambia kwamba ni jambo moja, ni ile ukasumba ya maadili isiyofaa inafanya vijana hawezi wakashikana.
Naam.
Na ikiwa unaweza ukaleta vijana kwa pamoja, mushirikiane, muambie vijana tunaweza, maanake sisi ndio wengi, maanake sisi tuna nguvu, tunaweza tukaenda mahali fulani.
Naam.
Na ukumbuke kwamba vile vile hatuwezi tukapuuza wazee, kwa sababu palipo na wazee hapa haribiki jambo.
Kweli kabisa, palipo na wazee hapaharibiki jambo. Mtazamaji, napumzika kidogo, niko na mzee hapa Bwana Abdalla Mambo, hapata haribika jambo hilo na kuahidi. Sibanduke, hii ni Kudzacha. Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Ni Kudzacha mtazamaji, tunapitia pitia tukidurusu baadhi ya taarifa ambazo zimeweza kunakiliwa katika magazeti yetu asubuhi ya leo. Na kabla tujakwenda mapumzikoni, mwenzangu Kamche ulikuwa umenigusia taarifa moja iko kwenye gazeti lako The Standard upande wa pili.
Kadzo, The Standard hapa taarifa walioipatia kipaumbele ni kuhusu mwenyekiti wa shirikisho la soka humu nchini FKF Nick Mwendwa, ambaye gazeti hapa linasema kwamba beginning of the end for Mwendwa. Kumbuka jana alikuwa kuna kamati ambayo iliteuliwa na waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed kufanya uchunguzi fulani kuhusu masuala ya fedha katika shirikisho lile. Lakini Kadzo hapa, wacha tumshirikishe Abdalla Mambo, huyu najua ni mfuasi wa soka ama michezo mbalimbali humu nchini. Abdalla, pengine utufafanulie zaidi. Gazeti hili naona linasema kwamba beginning of the end for Mwendwa, lakini ni swali wanauliza, je, ni mwanzo wa mwisho wa Nick Mwendwa hapa? Pengine utufafanulie ni mambo yapi haswa bayana yaliyokuwa yanafanyika kule ndani na hii hatua inamaanisha nini kwake Nick Mwendwa?
Naam, asante sana Bimenza, kwa kusema kweli ni kitu ambacho imekuwa ikileta shida na mgogoro katika shirikisho la kambumbu humu nchini. Bwana mwenyekiti wa kandanda humu nchini Bwana Nick Mwendwa amekuwa akishutumiwa na imekuwa kwa kusema kweli kwa muda mrefu mvutano kuhusiana na uongozi chini ya utawala wake, chini ya mea yake katika utawala huu. Tunasema kwamba ndio vijana, ulisema kwamba ni vizuri vijana wakipewa uongozi. Unaweza kuwa wewe ni kijana ndio, lakini kiakili una akili ya wale wale wazee ambao wamekuwa wakinyanyasa vijana, ambao wamekuwa wakitekeleza mambo yasiyofaa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huu mgogoro ukiangalia, wacha nikurudishe nyuma kidogo. Tulikuwa na kampuni ya SuperSport ambayo ilikuwa inahakikisha kwamba vijana wametangazwa, wameonyeshwa, wameuzwa wakati ambapo mpira inapoendelea. Wakati ambapo bwana mwenyekiti ambaye ni Nick Mwendwa alipochukua hatamu ya uongozi, kulikuwa mgogoro ilianza hapo ambapo SuperSport walikataa na ya kwamba kulingana na zile mechi walikuwa wameelewana ya kwamba watakuwa wakionyesha moja kwa moja ili vile vile timu klabu ziliongezeka kinyume na mkataba walioweka. Wakasema kama hamwezi mkarekebisha jinsi tulivyoelewana, basi sisi tutajitoa. Na ilikuwa pigo kubwa kwa hadhi ya mchezo wa kabumbu nchini, wakati ambapo SuperSport waliamua kuchukua virago na kutoka. Kuanzia hapo ndio mambo yakaanza kuwa shida, wakati ambapo Hali hiyo ikiendelea, tumeshuhudia masuala mengi. Ukumbuka kwamba wakati wa corona kuna hela ilikuwa inatolewa kwa nchi, kila nchi kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata ama vilabu vinapata kujikimu kwa angalau kwa hali hiyo. Wachezaji wa humu nchini vilabu kadhaa walipewa 10,000 na haikuendelea tena kujistiri katika hiyo hali. Hizo ni baadhi ya mgogoro kwa endelea na mambo ya kutengeneza ya kuangalia kwamba hali imekuwa shwari katika uongozi, katika michezo. Sasa si hata kwamba yashatoka tayari, jinsi ulivyosema kwamba je, inaweza kuwa ni uongozi wake umefika hatamu. Mimi naweza kukuambia kwamba bi mwenyekiti, naweza kukuambia kwamba kwa kusema kweli uwezi ukachunguzwa ikiwa uko mamlakani, ukiwa pale kwa ofisi, kwa sababu kuna mambo mengi utazuia. Waziri wa michezo ameteua kamati ambayo itakuwa kwa muda itakuwa inaongoza hali ya usimamizi humu nchini. Yeye akae, yeye na jopo lake kuu wakae kando, uchunguzi ufanywe. Ikiwa je, ni ukweli alibadilisha hela na uongozi wake kutumia mamlaka vibaya wakati ya ofisini, na ikiwa atapatikana na makosa basi atashtakiwa na hiyo makosa, na ndio sasa atachukuliwa hatua inayotakikana. Lakini kwa wakati huu ni bora awe nje kidogo, uchunguzi wa kina na utafiti na utafitafi ufanywe dhidi yake. Ndio maana yake nasema kwamba ni vizuri uamuzi huo pia vile vile ilete utulivu na hali ya mchezo uendelee humu nchini, kwa sababu mchezo ni vijana, na ikiwa mchezo inaendelea hivi na kabla jambo hili ifanywe, na kukumbuka kwamba serikali ya Kenya iliomba ruksa, kwa sababu unajua mara nyingi huwa FIFA haitaki serikali kuingilia masuala za mchezo, na waliomba ruksa, wakapewa hiyo ruksa wafanye uchunguzi wa kina katika uongozi wa Bwana Nick Mwendwa. Hawawezi wakafanya bila ruksa, kwa sababu ikipatikana ya kwamba serikali imeingilia ofisi ya michezo humu nchini ama katika nchi yoyote, nchi nyingi zimepigwa marufuku kwa jambo kama hilo. Sasa waliomba ruksa, ndio ukiona kwamba FIFA imekubali jambo kama hilo ifanywe, basi hiyo nyumba imekuwa na moto, moshi imeonekana nje, kwa sababu hawawezi wakakubali kama hawajaona moshi. Wameona moshi ndiposa wakasema kwamba nendeni mkazime ile moto.
Kweli Abdalla Mambo umefafanua vizuri. Mtazamaji, natumai umeelewa yanayojiri katika sekta hiyo. Mimi sina ufahamu wa ziada, lakini Abdalla Mambo hapo ametuelezea. Lakini kwa Kiswahili wanasema mgala muue, lakini haki yake mpe. Kwa hivyo hapo japo ameshutumiwa na maswala mbalimbali, lakini atapewa haki yake ya kusikilizwa, pengine uchunguzi ufanywe, alafu kisha itaamuliwa kama kutakwenda vipi. Kadzo, kwenye gazeti hili la Standard vile vile, sijui kama uko nayo upande wako taarifa hii ya huyu mwanamume wa miaka 26 aliyekiri kumuua kasisi. Huyu ni kasisi Michael, huyu ni kasisi Chengo aliye na miaka 20 na aliye na miaka 45. Huo ni mwaka wa 2019, lakini amekiri kwa mahakama kule Embu kwamba alimuua. Sijui kama taarifa hiyo uko nayo upande wako, manake ni swala ambalo si wengi wanaweza kukiri kama vile kwamba ni kweli nilifanya jambo hilo, lakini yeye anasema alifanya jambo hilo kufuatia kwamba alikuwa anadhulumiwa kimapenzi. Kadzo, sijui una yapi ya kuongezea hapa?
Naam, taarifa hiyo iko katika gazeti hili kurasa ya 12. Kulingana na yeye anasema kwamba aliweza kulawitiwa na yule kasisi wa kanisa ya Kikatoliki mwendazake Father Michael Kego. Kulingana naye anasema kwamba alimtoa uhai kwa sababu ya kitendo ambacho alikuwa amemfanyia. Lakini cha kustaabisha ni kwamba kulingana na taarifa hii ni kwamba kuna pesa ambazo ziliweza kupotea katika akaunti ya kasisi yule. Vile vile pale ambapo alikamatwa akipeleka gari la yule kasisi. Kwa hivyo kulingana na ushahidi ambao uliweza kutolewa alionekana ni kweli aliweza kumtoa uhai. Na kulingana na Jaji Lucy Njuguna anasema kwamba aliweza kumpatia hukumu hiyo ya miaka 30 kwa sababu ni kosa lake la kwanza, anasema first time offense. Kwa hivyo anasema kwamba hiyo miaka 30 inamfaa, huku akisema kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuonesha kwamba aliweza kulawitiwa kama vile ambavyo alivyodai pale mahakamani. Ni jambo tata, manake kusema kweli ni kwamba Mimi na wewe wanasema kwa King'eng'e, we are not prelude to all the information, lakini kwa kweli kutoa mtu uhai ni kitu kizito. Ni kitu kizito na ni kitu ambacho hakipaswi kufanyika. Manake ni visa ambavyo tumeona sana katika jamii, mizozo katika familia, mmoja anajitoa uhai, anatoa familia yake uhai na ikashifu vikali, manake hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndo alituumba na yeye ndo anajua siku ambayo ataweza kututunda kutoka huku duniani. Lakini ni muhimu kwa vijana kujua kila tendo ambayo unafanya ina matokeo yake. Kwa hivyo ni muhimu kama kijana uweze kujilinda na vitu vingine, maanake saa zingine kufanya vitu kwa hasira ukatamaki, ukifungua jicho kama huyu ana miaka 26 akitoka atakuwa na 56, ujana wake wote utakuwa umepotelea gerezani. Kwa hivyo saa zingine kabla ya kufanya uamuzi wa kufanya kitu, jiangalie kama kijana, ni kipi unataka kufanya miaka 5, miaka 10 kutoka sasa hivi, ni mipango gani uko nayo katika maisha yako? Maanake saa zingine uzito wa kile ambacho unataka kukifanya na yale matokeo ni mazito zaidi. La msingi ni kujua kwamba kila kitu kina suluhu, kila kitu kina suluhu. Kwa hivyo ni muhimu kufuata zile sheria na njia ambazo zimewekwa kuweza kusuluhisha mgogoro wowote, iwe ni ya kifamilia, iwe ni ya wapi. Kwa hivyo mtazamaji, kufikia hapo naona mwenzangu Kamche tuweze kutamatisha awamu hii ili tuweze kuendelea na ratiba asubuhi hii ya leo. Mtazamaji, kwa leo.